Baada ya kuanguka na kupatwa na mshtuko wa moyo na kukimbizwa hospitalini akiwa katika hali mahututi, Rais wa Malawi Bingu Wa Mutharika ameaga dunia. Licha ya serikali ya nchi hiyo kutotoa taarifa rasmi kuhusu kifo cha wa Mutharika, mmoja wa madaktari waliokuwa wakimhudumia kiongozi huyo aliliambia shirika moja la utangazaji kuwa Mutharika alikufa baada ya moyo wake kusimama. Rubaa za serikali zimenukuliwa zikisema kwamba maiti ya rais huyo imesafirishwa hadi Afrika Kusini, huku maafisa wakitafakari hali ya sasa. Huku hayo yakijiri, wadadisi wameonya kifo cha rais huyo huenda kikazua mgogoro wa uongozi. Bingu Wa Mutharika mwenye umri wa miaka 78 aliingia madarakani mwaka wa 2004 kabla ya kuchaguliwa tena mwaka wa 2009, lakini katika siku za karibuni wakosoaji wake wamemlaumu kwa kuegemea sera za kiimla. Katiba ya taifa inampa uwezo makamu wa rais Joyce Banda kuongoza kwa namna moja au nyingine, licha ya chama tawala cha DPP kumteua kakake rais Peter Mutharika, ambaye pia ni waziri wa mambo ya nje, kuwa mgombea wake wa urais wa nchi hiyo. Bingu Wa Mutharika atakumbukwa kwa kuwakera wafadhili wa kigeni, hasa baada ya kumfukuza balozi wa Uingereza Fergus Cochrane Date, na vile vile msimamo wake mkali kuhusiana na vita dhidi ya uhusiano wa kimapenzi kati ya watu wa jinsia moja, iwe ni wasagaji au ushoga. Uingereza ilijibu kwa kumtimua balozi wa Malawi mjini London na kusimamisha msaada wake. Mohammed Ali, KTN Leo.